Ni Fullshangwe TV, habari zaidi.
Sidhani kama watu ambao hawajasomea wanapata nafasi kubwa kuliko waliosomea. Labda natofautiana viwango vya hiyo elimu waliosomea, lakini unaajiri vipi mtu ambaye hajasomea katika jambo ambalo alisomea? Sidhani. Kwa hiyo mimi siamini kama natokea hivyo. Lakini pia kazi yetu hii wakati mwingine inajali ukiacha elimu, lakini pia inaangalia na talent. Talent ina nafasi kubwa sana kwenye hizi kazi zetu. Kuna watu kwa mfano, mimi nikupe mfano tu, kuna leo huwezi kuwa afisa uhusiano kwa mfano wa taasisi fulani, lakini hata kuzungumza lugha yenyewe ya Kiswahili na kupata tabu. Sehemu ya R unaweka L, A, E. Sasa kwa mfano una degree 3 za mambo ya mahusiano, alafu Kiswahili hujui vizuri au Kiingereza chako cha chupli chupli. Sasa unaenda kufanya hiyo public relation unamfanyia nani? Kwa hiyo mimi nadhani pamoja na ubora wa elimu unaotakiwa katika kazi hii, lakini lazima watu waangalie vipaji. Mimi nikupeni mfano, wakati nikiwa natangaza Radio Uhuru, alikuja mtu anajua sana reggae, anaomba kazi ya kutangaza vipindi vya reggae. Anajua Bob Marley mpaka mwili wake wakati anafariki Ujerumani ulibebwa na ndege ya aina gani, kwa maana ya namba. Pilot alirusha ndege kutoka German kwenda Kingston, anamjua mpaka jina, yani uwezo wake wa kujua mambo ya reggae. Lakini akawa ana shida ya R na L, anasema labda, rakini. Sasa kwenye kutangaza haifai, hauwezi kuwa mtangazaji. Anajua sana lakini ana shida ya, na amesoma vizuri mambo ya habari, lakini akashindwa kupata kazi hiyo. Nikamwambia uqualify kufanya kazi yetu ya kutangaza. So mimi nadhani bado tuzingatie elimu kwa ajili ya maafisa uhusiano, lakini vile vile tuangalie na karma ambazo watu wamepewa. Hii kazi inahitaji vile vile na karma.
Sawa, labda changamoto hasa ni nini ambao labda umekutana nao na unaona watu wakitenda vizuri labda wanaweza wakaifikia jamii kubwa zaidi?
Changamoto ya kwanza ni kwamba kwa sababu afisa uhusiano ndo unakwenda kwenye public, kwa wakati mwingine unakuwa attacked wewe binafsi. Yaani kwa mfano unaenda kuisemea taasisi, basi mtu baada
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.